Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele nayo utaibonyeza mara moja. Leo msanii Harmonize ameamua kuweza kufichua madudu mengine ambayo yalikuwa yakiendelea katika record label ya Wasafi ambayo inaongozwa na Diamond Platnumz. Moja ya vitu vingine ambavyo ameweza kuvisema siku hii ya leo ni kuhusiana na record label ya Wasafi kuweza kutumia mambo ya kishirikina, kwamba anasema Diamond Platnumz pamoja na wasanii wake mara nyingi walikuwa wakienda kwa waganga kwa ajili ya kufanya kazi zao ziweze kufika mbali, lakini pia kuweza kufanya vizuri, na ikiwemo swala la kuweza kuwafanya wasanii wengine wasiweze kufanikiwa kimuziki. Na moja ya wasanii ambao ameweza kuwataja ni Asley, kwamba aliweza kufanyiwa figisu ili asiweze kutoboa katika game hii ya muziki wa Bongo Flava, na akachukuliwa Mbosso kwa ajili ya kumuondosha kabisa Asley, kwa sababu ndio alikuwa anashindana naye kipindi hicho, wakati Asley ameweza kujitoa katika kundi la Yamoto na baadaye akaanza kufanya vizuri. Hilo ndo swala kubwa ambalo Harmonize ameweza kufunguka na kusema kwamba WCB Wasafi wamekuwa wakijishirikisha na masuala ya kishirikina kupitia kazi zao ambazo wamekuwa wakizifanya ili ziweze kufanya vizuri, lakini pia kuweza kuwapoteza wasanii wengine ambao wanafanya vizuri katika game ya muziki wa Bongo Flava. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section kuhusiana na alichosema msanii Harmonize kuhusiana na record label ya WCB kuweza kutumia masuala ya kishirikina. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out.